Acha nikatangaza uzuri wako kwa wasiokujua, tukautangaze na uzuri wako pia hata kwa adui shetani. Robo sheke rabashanda. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Bwana. Unastahili heshima, unastahili adhamu. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa uwezo, Mungu wa mamlaka. Nalibariki jina lako, utukufu kurudie wewe. Ribo shakaramashanda. Yes Lord.
Hawezi kukusifu kweli,
Yes Lord. Yes Lord.
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Yes Lord.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli,
ila sifa
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
moyo wangu
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli,
hauwezi ila sifa
Ah, yes Lord.
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
ila sifa
Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
ila sifa
Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Bwana zikubali,
Bwana zikubali.
Bwana
Bwana zikubali.
Robo shekera baba. Robo sakaraba shandara baba.
Bwana
Bwana zikubali.
Robo sakaraba shandara seke ya baba.
Bwana
Bwana zikubali.
Robo sakaraba shandara seke ya baba.
Bwana
Unastahili heshima peke yako Baba.
Bwana zikubali.
Utukufu ukurudie wewe peke yako Bwana.
Bwana
Hatuwezi kukusifu.
Bwana zikubali.
Mioyo yetu haiwezi kukusifu.
ila sifa
Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
ila sifa.
Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Haleluya. Utukuzwe peke yako milele yote. Utukuzwe milele yote, Mungu unayeishi na kudumu milele yote. Mioyo yetu tunaileta madhabahuni pako na tumeimimina katika madhabahu yako kukusifu wewe na kukuabudu wewe. Na tuko mbele zako sasa kwa ajili ya neno lako, twajiweka wakfu mikononi mwako. Kila nafsi iliyoko mahali hapa naitiisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Ninakusihi Bwana ukaseme nasi kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye uliyemweka kuwa mwalimu. Basi twajiweka wakfu na tayari kupokea kutoka katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo tunajitiisha chini ya uweza wako wa pekee na wa ajabu. Tunawacha neno lako likaumbike kwa upya ndani yetu kupitia kile unachokwenda kusema nasi leo, na maisha yetu yakaweze kuinuliwa tena, kubadilishwa na kuweza kusimama. Katika jina la Yesu Kristo, katutoe hatua moja na kutuingiza katika hatua nyingine katika mwendo wetu wa wokovu, ili Bwana ukajichukulia utukufu katika maisha yetu kila itwapo leo na kila tunapoishi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Kaa katika uwepo wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo huu unanikumbusha mbali sana, huu uzuri wake unatanda ulimwenguni.
Kwa sababu ukipita katikati ya watu ulimwenguni, kila mmoja utamsikia anaeleza shida zake. Kweli uongo? Kwa sababu kile mtu anachokieleza ndicho anachokiona, si ndio? Lakini je, kweli kweli uzuri wa Mungu haupo duniani? Upo. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunapaswa kuona uzuri wake Mungu. Hauwezi kumuona Mungu katika maisha yako kabla hujauona uzuri wake. Uzuri wake utangulia, maana uzuri wake ndio unazungumza yale anayoyaachilia kwako. Amina. Wakati akinifundisha huo wimbo nilishindwa kuelewa. Kwanza sio kwamba nilifundishwa, mimi niliona malaika wanaimba ndio nikapewa. Mimi sikuwa naelewa na nikasema sasa huu uzuri maana yake sasa utaenda kuimba tu uzuri wa Yesu, uzuri wako unatanda unatanda, maana yake nini? Lakini ndipo sasa amenifundisha. Anaposema uzuri wake, uzuri wake umebeba kila kitu. Uhai tu tunaoishi ni uzuri wa Mungu. Amin. Kupumua tunakopumua ni uzuri wa Mungu. Lakini kama bado tumeinuliwa, tunaishi, tunapumua na bado tunalalamika, hatujauona uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hatujauona uzuri wake, ndio maana tunaishi kwa kulalamika. Wakati mwingine tunapoeleza kila siku nasema nina shida hii, kila siku nina shida hii, kila siku nina shida hii, yale ni malalamishi mbele zake Mungu. Kwa sababu Mungu anasema jamani, katika yote bado huoni uzuri wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri una tafsiri pana, kubwa, ndefu, yenye kina. Uzuri wake Mungu upo na unatembea. Watu wengi wa duniani hata waliookoka wametafsiri uzuri wa Mungu ni kuwa na pesa. Uzuri wa Mungu ni kuwa na utajiri. Ndio utamwona mtu anacheka mpaka jina la Christmas linaonekana na anasimama mbele kushuhudia. Lakini uhai aliotupatia bado ni uzuri wake. Hiyo tu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu hawapo. Na yamkini alikuacha kwa sababu labda ungeondoka leo, ndio ile tulifundishwa asubuhi, ungepotea, ungekufa, yani ungekuwa kwenye mauti ya umilele. Lakini hiyo tu bado ni uzuri wake anauonyesha katika maisha yetu. Kwa sababu aliponiweka kuishi leo, ameniepusha na moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzuri wake Mungu ni mzuri na unazungumza na upo. Mimi mtu hata asinidanganye kwamba sijui nini jamani, hali ya dunia. Mimi nasema uzuri wa Mungu upo kwa sababu mimi nauona kila siku. Ni pale utakapoanza kuona uzuri wa Mungu ndipo utakapoanza kuona yale mema yake. Amen. Basi tuko katika somo letu, karibuni wageni, Mungu awabariki kwa kutembelea. Tuko katika somo letu la ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo, ndilo somo tunalojifunza siku za Jumapili, yani ni somo tunaendelea nalo, ni endelevu. Tuko katikati huko, na sasa hivi tuko katika kipengele cha ngome. Tumeangalia mambo mengi na tumeangalia aina za ngome, ndani ya ngome kuna nini, yale yanayopatikana huko, kuishi kwenye sheria za ngome. Tukaiona sheria ya ngome ya Mungu na ngome ya shetani. Na sasa hivi tuko kwenye maeneo mawili ambayo ndio leo tunaenda kuingia katika kipengele cha mwisho, alafu tuingie kwenye hatua nyingine. Tulikuwa tunaangalia kuhusiana na vizuizi na vikwazo ambavyo vinapatikana ndani ya ngome ya shetani. Kwa hiyo tumeangalia kizuizi na tumeenda tukafika mahali, lakini nasema tukomee hapo tuingie kwenye vikwazo, maana tumekaa sana hapo. Na itoshe kuuzunguka mlima huu wa Horebu. Tuanze safari. Si Mungu aliwaambia wana wa Israeli, sasa mmezunguka sana hapa, sasa anzeni kwenda. Kwa hiyo na sisi tuanze safari nyingine ya kwenda, ila kwa kukumbushia kwa wale ambao hawakuwepo, ili tuweze kuconnect pamoja katika eneo la kizuizi ambacho tulikuwa tukiangalia. Tulikuwa tumemalizia kwenye kipengele cha vizuizi na wajumbe wake. Tulikuwa tunaangalia wajumbe wa vizuizi, ambapo tuliona jinsi gani ambavyo vitu vinawekwa, kwa sababu kwanza tuliona kwamba kizuizi ni kitu kilichotengenezwa, kinawekwa na mtu, unaona, kwa ajili ya kuzuia, kwa sababu labda unataka kuangaliwa, kukaguliwa na kadhalika. Tukachukua mifano mingi tu ya trafiki barabarani, mapolisi wanaokagua mizigo na kadhalika. Tukasema kizuizi hukamata nini? Kizuizi hukamata utashi wa mtu. Kwa haraka nitaangalia kitu kama dakika 10 hivi kwamba kizuizi hukamata nini katika maisha ya mtu ama katika nafsi ya mtu. Kizuizi hukamata kitu kinaitwa utashi. Kizuizi huwa kinakamata utashi ili kukuzuia usiweze kuamua unavyotakiwa kuamua. Amen.
Yaani ili usiweze kuamua kama unavyotakiwa kuamua wewe kama mtu. Usiweze kuamua kama unavyotakiwa wewe kama mtu. Kwa sababu gani? Kwa maana kwamba kizuizi kinaenda kinaondoa utu wa mtu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaondoa utu. Tukisema utu tunazungumzia ule ukamilifu wa uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu. Ndio saa nyingine unasikia mtu anafanya kitu kibaya alafu anaambiwa wewe huna hata utu. Mtu huyu hana utu kabisa. Kwa sababu gani? Ule uhalisia wa uumbaji wa Mungu ndani ya huyu mtu umeharibiwa ama umeondolewa. Na kitu gani? Na kizuizi. Kuna vitu, kuna vizuizi ambavyo vimewekwa ama vimetegwa pale mbele yake vikaondoa ule utu. Yaani vilivyowekwa pale mbele vikamzuilia yeye kufanya kama alivyotakiwa na Mungu, kuamua kama alivyotakiwa na Mungu, basi akaanza kufanya vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inamfanya mtu anashindwa kuamua kama alivyotakiwa kuamua kwa sababu anaondolewa ule utu. Na katika wokovu tumerejeshewa utu wetu. Maana ya kufanywa upya maana yake ni kwamba tumerudishwa katika kile ama lile kusudi la Mungu ambalo alitaka mwanadamu wake awe katika ukamilifu wa utu. Ndio maana yake. Sasa ni kichekesho. Mimi nasema mimi sitakwambia mpende mtu, mimi sitakufundisha uende ukapende watu. Lakini nataka nikutengenezee mazingira uweze kuelewa kwamba unatakiwa kupenda na kwa nini upende na kitu gani kilitokea kwako mpaka ukaacha kupenda. Kwa mfano, tunaangalia sasa hivi tunaona kwamba kwa nini sasa hii hali tunaosema utu kuondoka ndani ya mwanadamu, hata ndani ya kanisa ipo. Unashangaa watu wanagombana kwa vitu ambavyo havieleweki. Utu umeibiwa, umeondoka. Katika hali ya kawaida utafikiri ni kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Katika ulimwengu wa roho kuna shida na kuna kitu kimeshafanyika pale. Usifikiri shetani kuja kuiba utu atachukua mwaka mzima, ni sekunde. Ukifumba wewe, ukifumbua utu wako ushaondoka. Unaanza kufanya vitu vya ajabu. Ndio maana unaweza ukakaa hata watu wawili kufumba na kufumbua, mtu amegeuka, mnaanza kugombana. Kitu gani kilitokea? Kwa wakati huo utu wa mtu mmoja wapo uliondolewa ama uliharibiwa. Kwa ni vitu ambavyo vinafanyika ile pap pap, kufumba na kufumbua, hauna tena utu ndani yako. Ndio wakati mwingine mtu anashangaa kufumba na kufumbua, ameshatamani uzinzi, ameshaenda kubaka na kuku. Sasa wewe unashindwa kuelewa huyu mtu na ana akili sawa sawa huyu. Anazo, ni utu umeondolewa. Utu ukishaondolewa mwanadamu anageuka kuwa mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu akasema sitashindana na mwanadamu tena, maana wote ni nini? Wanyama. Sasa mtu anabadilika, anafanya vitu vya ajabu. Anaenda anamuona mtoto anamtamani, utu umeondoka. Ndio maana mtu anamtamani mtoto, anaenda kumbaka mtoto. Utu umeondoka. Mwanamume anamuona mwanamume mwenzie anamtamani, hakuna utu. Kizuizi kimewekwa kwa mtu huyo. Utu unaondolewa, mwanamke anamtazama mwanamke mwenzie anaingiwa na tamaa. Ni utu umeondolewa. Unaona kitu cha mtu unaingiwa na tamaa kutaka kuuchukua. Yaani kitendo hicho cha wakati huo utu wako unakuwa umeharibiwa. Haleluya. Sasa ndani ya katika wokovu, maana sasa ya wokovu, wale tunaojifunza somo la Jumanne kwenye muhimili wa umilele, tulijifunza kwamba kile kitovu cha tano cha wokovu ni kurudishwa kwenye kitovu cha kwanza cha uumbaji. Kwa hiyo wokovu ni mtu kurudishwa katika uumbaji wa Mungu. Sasa kule kwenye uumbaji wa Mungu ndiko kuliko na ukamilifu wake Mungu. Kwenye uumbaji wa Mungu ndiko kuliko na utu wa mtu. Manake ni kwamba mtu akiokoka anatazamiwa aishi tofauti na jinsi alivyokuwa anaishi, tofauti na ulimwengu unavyoishi. Sasa leo tutatoka wapi kuishi sawasawa na ulimwengu? Leo tutatoka wapi yale mambo ya ulimwenguni yako ndani yetu? Leo tutatoka wapi? Ulimwenguni watu wanagombana. Tena saa nyingine wao ni marafiki wazuri, sisi huku twagombana, twachukiana. Twatoka wapi huku ndani tunatapeli? Twatoka wapi? Kwa sababu kile kitovu cha kwanza kile ndo kilikuwa kimebeba utu wa mtu. Na kitovu cha sorry, sasa nasema kitovu kama ambaye wote wana kwenye wokovu kumebeba utu wa mtu, ambapo kwenye uumbaji wa Mungu ndicho alichokifanya kwa mtu, sehemu ya malighafi.
Uumbaji wa Mungu unaoitwa ukamilifu ulizaa utu ndani ya mtu. Aliweka utu. Alipoweka pumzi yake kwa mwanadamu, alimkamilisha mwanadamu katika utu ambao unafanana na Mungu, akijua kabisa kwamba mwanadamu huyu atakuwa kama mimi, ndio ule mfano na sura ya Mungu. Sasa baada ya kuharibiwa, si ndio ule utu uliondolewa? Utu ulipoondolewa, si ndio mwanadamu akapoteza sura ya Mungu, akaanza kuwa na sura ya shetani, akafanya na yale ambayo yasiyofaa. Sasa umeokoka, umerudishiwa ule utu. Sasa kama wewe umeokoka na bado unaona una yale mambo yale unaishi. Asubuhi tumefundishwa habari ya ukale na nini, utu upya na ukale. Kama wewe umeokoka na bado unaona kuna yale mambo ya zamani bado unazunguka nayo, utu wa Mungu bado haujarudi ndani yako. Sasa utabidi ukatafuta ulimpokea Yesu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu, ni sawa, kuna process, kuna hatua zinakwenda na mtu mpaka aje akafikia katika hatua fulani. Lakini je, wewe ndani yako unaziona hizo hatua? Ama wewe umeokoka umemaliza miaka 10 bado ni wewe yule kabla ya mwaka mmoja hujaokoka? Bado wewe ni yule yule unayedanganya? Bado wewe ni yule yule, maisha yale yale unayaishi? Hata una kitu ambacho ni tofauti tu ni kwa sababu unaenda kanisani basi. Ndio tumejaa nao ndani ya kanisa. Lakini tunazungumzia kwamba vizuizi kazi yake kubwa vinaondoa utu wa mtu. Amen. Vimetengenezwa kwa kusudi hiyo. Ndio maana tukasema huwa vinatengenezwa. Haleluya. Vimetengenezwa kuondoa utu wa mtu. Sasa kujaa utu maana yake ni nini? Ni mimi kuwa ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yangu. Haleluya. Yaani utu wangu unanijia na upokea mimi kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yangu. Na hiyo ndio maana ya wokovu. Unapookoka ina maana Kristo anakuwa ndani yako na wewe ndani yake. Sasa andika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Andika na Warumi sura ya 6 mstari wa 6. Warumi sura ya 6 mstari wa 6. Andika na Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 10. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 10. Nitasoma tu kwa haraka ili tuweze kuvuka hapo, tuweze kuelewa utu huu tunaozungumza tunamaanisha nini. Tutaanzia kwenye Wakorinto wa pili sura hii ya 4 mstari wa 16. Anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ujapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya unafanywa upya siku kwa siku. Amen. Ndio ile ambaye nimesema kwamba kunakuwa na process, kuna hatua unakwenda nao. Kwa utu wa nje, maana yake yale yaliyozoeleka kuonekana kwako yanaenda yakichakaa, yakipungua, yakiisha, yakikosa ile nuru. Kwa sababu kila mtu anapotenda maovu huwa nuru ya uovu inaangaza mwili wake katika kupitia matendo yake. Kwa hiyo sasa unakuta yale ambayo ulikuwa umezoea kuyafanya ama tumezoea kuyafanya hayaonekani, na kama yanaonekana ni kwa sehemu ndogo ndogo sana, kwa maana kuna hatua ambayo mtu unaenda. Katika hatua hii mtu unaenda, ndio pale unapofika mahali kwamba utu wako wa ndani sasa unaenda ukiinuliwa na kuwa upya kila siku, kwa maana kwamba kile kilichokuwa kimeuawa, kile kilichokuwa kimepotezwa, kile kilichokuwa kimeharibiwa kinaanza kuchipua tena kwa upya. Mtu huyu aliumbwa akiwa mkamilifu, ni mzuri, anatakiwa awe na tabia njema, lakini tabia njema ilikuwa haionekani kwa mtu huyu. Maneno ya kweli yalikuwa hayasikiki kwa mtu huyu. Alikuwa anasikika akisema uongo, anaonekana akifanya hivi, anaonekana akifanya hivi mabaya.
Kwa hiyo sasa yale yaliyokuwa yanaonekana kwa nje yanavyoendelea kufifia, ina maana kuna yale yaliyokuwepo ndani ambaye yaliuawa na adui, yakaekewa kizuizi yasionekane katika matendo, yakaonekana yale ya kwake aliyoyapandikiza, nayo yanaanza sasa kuchipuka na kuanza kuonekana ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda katika Warumi sura ile ya 6, sura ya 6 mstari ule wa 6 anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Unaona? Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Yaani kitendo cha wewe kumpokea Yesu sio kuhama dini.